Hii ni Story Page, channel namba 1 kwa kukuletea wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji stori zote zinazojiri katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa siku ya leo nakuletea stori hii hapa ya maneno ya kuambiwa. Asante kwa kuchukua time yako sasa hivi kuangalia channel hii. Asante kwa kuchukua time yako sasa hivi kwa kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, huwa hapa ndio muda. Chini ya video hii kuna button nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza. Baada ya hapo katatokea kengele, bonyeza ili kuwa wa kwanza kujipatia kila kipande cha video ninacho upload. Sasa kwa siku ya leo, kama nilivyoahidi mpenzi msikilizaji, kukuletea vitu vizuri kuhusu tamthilia hii hapa na kuletea maneno ya kuambiwa. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Tunamuona Baba Bakari akiwa na Ikram. Kumbuka ya kwamba Bakari ameua. Sasa Baba Bakari mpaka sasa hivi yuko kwenye wakati mgumu sana wa kumtetea mwanaye. Anafanya mchakato, anaangalia jinsi afanyeje ili mwanaye awe katika hali nzuri. Kumbuka mzazi ni mzazi tu, atatumia njia yoyote kukuepusha wewe mwanaye kwenye matukio mbalimbali. Tukiachana na hapo, tunaenda kwa hao wapenda nao wapenzi. Si unajua mambo ya mapenzi bana, ndo hivyo sasa. Wapo katika hali ya furaha ya kuenjoy maisha, wapo wanafurahi, wanapanga sasa wanaishije ishije maisha. Si unajua ndoa bana ikiwa mpya, kwa kila kitu kinakuwa sawa, yani hamna mkatakamba, hamna nini. Kwa ndo kama hivyo tunamuona Mariam akiwa na mume wake mpya, wapo wanajienjoy, wanapiga piga picha nini. Tukiachana na hapo, tunaenda tunakutana na mzee Mito Mingi, no. Mzee Sanadi, nimekumbuka sana skuli. Mzee Mito Mingi. Tunakutana na mzee Sanadi anaenda kwa mganga akiwa ameshika milioni 5 cash kwa sababu ya Mama Joy. Yani anasema kwamba Mama Joy ndio chanzo cha yeye, akimkosa Mama Joy anaweza akafa muda wowote. Kwa hiyo alitakiwa kufanya njia yoyote anayojua ili ampate Mama Joyce, na Mama Joyce yupo kwa mganga na hawezi kupeleka kielele chake kwa mganga kwa sababu si unajua mganga ni mganga bana. Sasa baada ya kufika anagonga hodi, baada ya kugonga hodi mganga mwenyewe ndo huyo anamsikiliza. Mganga baada ya kusikia kuna mtu anagonga hodi, ilibidi aje kuja anakutana na huyu mzee Sanadi. Baada ya kuja akamuuliza, ehe, za saizi salama, mzima mzima. Sasa mzee Sanadi akaanza kujitetea, jamani mganga, nimekuja kama nilivyokuahidi mwanzoni na nimetekeleza usemi huu hapa, lakini sijaja bure, nimekuja na hii hapa milioni 5 na kuomba unipatie Mama Joyce. Yaani huyo ndio dawa yangu, ndio tiba yangu na kuomba, lakini mganga alisita. Tukiachana na hapo, tunakuja kumkuta Baba Bakari. Da, kidogo sauti haiko sawa, ila tuendelee. Baba Bakari akiwa na jambazi. Sasa wanapanga wanafanyaje kumuokoa Bakari, lakini walichukua maamuzi ambao waliona kidogo yatasaidia kuficha ficha hii hapa kesi ya mauaji. Tutakuja tujue walichukua maamuzi gani na Bakari je, alipona? Alifanikiwa kulingana na maamuzi? Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii hapa. Tukiachana na hapo, tutakuja kukutana. Kumbuka huyu mwanaume anampenda sana Mariam, dada yake na Kitare. Sasa kulingana na kuona kwamba Mariam kishaolewa, ikabidi naye avute chuma, akavuta mke. Si unajua mapenzi bana, mpaka sasa hivi nao wako kwenye mapenzi mapya. Japo ndo kama hivyo kunakuwa kuna wasiwasi, kumbe kwenye mahusiano inatakiwa uwe makini sana, usijue ukamwamini mwenzi wako 100%. Ndo hapa tunapojifunza ya kwamba huyu yeye yuko na mke wake anamsifia, lakini yani wapo tu kimwili, ila kinafsi ile kiupendo hawapo. Yani kila mtu yuko na mawazo yake, huyu anafikiria mwenzake na huyu pia anafikiria mwenzake, ila basi tu ni kwa sababu ni ndoa, wako ni mume na mke, sawa, wanaendelea na maisha. Tukiachana na hapo, tunakuja kurudi kwa Baba Bakari. Kumbe maamuzi aliyochukua kwa Bakari ili kumuokoa mwanaye, ilibidi asingizia kwamba Bakari kafariki. Ni plani ambayo alifanya na jambazi, lakini kidogo inakuwa ni ngumu, ila watafanyaje kumuokoa Bakari katika janga hili?
Kwa sababu kumbuka Bakari aliua na anatafutwa na mapolisi. Sasa ili mapolisi waache kumtafuta, lazima babake angeamua kufanya maamuzi kama haya. Kwa hiyo aliamua kusema Bakari amefariki na watu wakaja kwenye msiba. Kama unavyoona watu ni wengi. Sasa baba Bakari yupo anapanga taratibu za msiba, ratiba za msiba. Japo anaumia, ila sio kwamba anaumia kweli, ni ila anasingizia tu ili kumwepusha Bakari mwanaye katika matatizo. Mzazi ni mzazi bana, mzazi hawezi akakutupa hata siku moja. Tushukuruni sana wazazi jamani, tulioko na wazazi tuwashukuru sana. Pia walipotewa na wazazi tusikate tamaa ndugu zangu, tuendelee tu kumuomba Mungu, Mungu atatusaidia. Pia tuwaheshimu hata walezi wetu tulionao, wanajitahidi sana kutuhangaikia. Ndio hivyo, katika maneno ya kuambiwa tunajifunza mengi sana katika tamthilia hii hapa. Nachokuomba usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo mzima wa tamthilia hii hapa. Ina mambo mengi, inafunza sana. Na tukiachana na hapo tunakuja tunamuona kumbuka huyu kaoa akapata mwanamke mwingine, lakini hampendi kusema kweli, yani bado roho yake iko kwa Mariam. Kwa baada ya kuongea na mke wake kumsifia sifia ile, ikabidi atoke nje. Baada ya kutoka nje akampigia Mariam wake, anampenda sana, sema ndo hivyo, atafanyaje wakati Mariam kashaolewa. Sasa Mariam muda huu yupo na mume wake wanajienjoy, unajua na wenyewe kwenye mapenzi mapya. Mariam anasikia tu simu inaita ta, yuko na mume wake. Sasa baada ya kusikia simu inaita kidogo, anapatwa na mshtuko na mume wake anamuuliza, vipi, nani amekupigia? Mariam baada ya ile simu kuita ikabidi akate. Mume wake akamwambia si upokee. Akasema da, wewe acha tu, ni wa nyumbani hao. Mume wake akamwambia hao wa nyumbani, kwa nini usipokee tu ongee nao? Mariam ikabidi asingizie bana, si unajua wanawake kwa uongo sometime wamebobea. Akasema hawa wanaomba hela. Sasa mume wake akachukulia simple tu akasema basi poa. Mariam akasema nitaongea nao baadaye, sasa hivi ni muda wa kujienjoy mimi na mumeo. Haya haya sawa. Tukiachana na hapo turudi kwa mzee Sanadi. Mzee bado anabembeleza mganga, hata yani mganga kusema kweli hajaridhia kuipokea hiyo pesa, japo ni kubwa, lakini hapana, hajaridhia. Sasa anasema akimtoa Mama Joy atakuwa amekiuka sana maganga, masharti ya kiganga, na si unajua ukikiuka masharti nini kinafuata. Lakini ukumbuke mwanamke katika familia huwa ana ushawishi mkubwa sana kwa mumewe. Yaani mwanaume unaweza kuwa umepanga kitu fulani, lakini mwanamke kulingana na yeye alivyoumbwa ana roho ya ushawishi, ana roho fulani hivi, yani basi tu, yani sijui kwa nini wanaume tunakuwaga weak kwa wanawake zetu. Ndo kama hivyo, mganga ikabidi kwanza amuite mkewe kumshirikisha jambo kama hilo, akamwambia mke wangu, huyu mzee amekuja hapa na shida na Mama Joy. Mke wake ikabidi amsogeze mganga pembeni, akamwambia hebu njoo kwanza tuongee kuhusiana na hili tujue tunasovuje. Huyu mzee amekuja na hela, kwa sababu mzee alikuja na hela na akasema kabisa nina hizi hapa milioni 5, naombeni mnisaidie nimpate tu Mama Joyce. Sasa mganga baada ya hapo akamuita mke wake pembeni. Sasa mke wake kumbe wanawake ni wanawake tu bana, unaweza ukairisha maamuzi yako. Mganga maamuzi yake mwanzoni ilikuwa ni asimtoe Mama Joyce, lakini baada ya kusogea pembeni na mke wake, mke wake amemsisitiza anavyoweza, siwezi nikakaa na Mama Joyce humu, kama yeye kanioa kweli, haiwezekani mtu nampikia, namchotea maji, namlisha, namfanyaje, kwani usimrudishe? Mganga akamwambia, lakini kumbuka kwamba nikimrudisha nitakuwa nakiuka masharti yetu ya kiganga. Hakuna cha kukiuka masharti mume wangu. Sasa mwanamke yumo humu tu muda wote, hana kazi, hana nini, kwani usimpe tu? Tukiachana na upande huo, tunarudi msibani. Kumbuka watu wanaamini ya kwamba Bakari kafariki. Sasa msiba unatanda majonzi, watu wanalia jamani, watu wanalia, kwa nini Bakari kaondoka? Alafu kifo cha ghafla ghafla hivi inakuwa sio vizuri, yani sio vizuri kabisa Bakari kufa, kwa sababu unajua Bakari alikuwa ni mtu wa watu, mshikaji ambaye anapendeka na wote, japo katika familia bana huwezi ukapendwa na wote siku zote, huo ndio ukweli, sema asilimia kubwa.
Sasa watu wanalia kwa kumkosa Bakari. Tukiachana na hapo, huyu Mariam baada ya simu kuita ikabidi asogee pembeni, aachane na mume wake kwanza na kwenda kumpigia alokuwa mume wake wa kwanza yule alompa talaka tatu na kumwambia, ehe, unasemaje? Mume wake ilibidi tu amwambie kweli, akamwambia kusema kweli nina shida na wewe mama, sijui kama tunaweza tukaonana. Huyu Mariam akamwambia kwa sasa hivi niko na mume, labda subiri kwanza, kama ikitokea ameondoka nitakushtua, nitakupigia ili uje, lakini uache tabia kuona nipigie pigia, si unajua sasa hivi nimeolewa. Mwanaume basi tu utafanyaje? Kwa sababu kilikuwa riziki, lakini kwa sasa iko kwa mwingine, na kama unavyojua kwamba mapenzi yanauma, na unashauriwa ya kwamba ukiwa na girlfriend wako mkakosana au ukiwa na boyfriend wako mkakosana, usifute namba yake. Kuna emergency hutokea, ipo siku tu utamiss, yani ni kama ni emergency, alafu mnakutana mnayasolve, japo ndo hivyo kila mtu kivyake. Tukirudi upande wa mganga, kama unavyomuona mke wa mganga amefula, hataki kabisa kukaa na mama Joyce. Kwa nini kila siku awe anapikia watu wawili, awe anatumikia mabwana wawili wakati ana bwana mmoja? Alimwambia mganga kwamba kama unataka mama Joyce aendelee kukaa hapa, basi wewe uwe unamfuatia maji, unampikia, unamuogesha, unampeleka chooni, kila kitu. Mimi kusema kweli siwezi nikalia mabwana wawili, huo msalaba siwezi, nimeolewa na mtu mmoja jamani, mbona unanifanyia hivyo? Sasa mganga kulingana na sauti ya mke wake, da, alishawishika. Sio watu tu wa kawaida wanaoshawishika kulingana na sauti za wanawake. Jinsia ya kiume tumeumbiwa udhaifu fulani vya kutoka kwa mwanamke. Unajua mwanamke akiongea kwa hisia, akiongea kwa majonzi, mwanaume kuna hali fulani tu inakukuta, inakubidi tu ufuate mwanamke anavyotaka. Sasa mganga anashauriwa na mke wake ya kwamba wamrudishe mama Joyce. Huku taratibu za misiba zikiendelea, taarifa zinatolewa kwa ndugu jamaa na marafiki. Kijana mmoja ajitolea, kama unavyomuona katika skrini hapa, amua kupigia kila mtu simu na kumwambia kulingana na taarifa. Ampigia mama, ndugu jamaa, marafiki zake, anakuambia je, una taarifa ya msiba? Na kuwajulisha kwamba Bakari amefariki. Tukiachana na hapo kwenye ndoa, kama nilivyokuambia, wako kimwili lakini kinafsi hawako pamoja. Huyu mwanadada naye aliko kwenye ndoa amua kutoka nje na alipigiwa simu na mume wa Mariam mpya, kumbe walikuwa na mahusiano na huyu dada. Sasa baada ya kupigiwa simu yule mume wa Mariam ikabidi tu afunguke, akaambia kusema kweli nimekumisi, nahitaji kuongea na wewe. Huyu bro kumbuka naye katoka kuongea na Mariam ya kwamba ana shida naye, kwa hapa kunakuwa na mgongano fulani hivi. Tukiachana na hawa tunarudi kwa mganga. Mganga baada ya kushawishika na mke wake kulingana na maneno matamu aliopewa, ilibidi tu akubali pale pale na kumpromise mke wake kwamba mama watoto, nisipokusikiza wewe nitamsikiza nani jamani? Wajua nipo na wewe, unanifariji, unanisaidia vitu vingi. Mke wangu nakupenda na niliahidi kukusikiza na kusaidiana na wewe kwa kila kitu. Tukiachana na hapo tukuja kwenye kwa hawa wanandoa. Si unajua mambo, huyu mwanaume alimpigia mwanamke, si unajua yani yupo tu na Mariam ila hampendi kihivyo. Yeye kuna mpenzi wake ambaye yuko rohoni. Mapenzi bana, unaweza ukapata mwanaume mwenye pesa lakini humpendi, unampenda kapuku. Ndio kama inavyotokea hapa. Mariam yuko na mume wake kwenye ndoa, lakini mume wake aongea tu kwa kushtukiza kwamba kuna ka emergency kametokea, natakiwa aondoke. Sasa Mariam kidogo alipigwa na butwaa na kuuliza kuna emergency, kwa hiyo unaenda? Ya, mume wake alimwambia ndio naondoka. Mariam japo alionyesha karoho fulani kakuhuzunika, lakini alikuwa na furahi mume wake aondoke ili na yeye aite mtu. Tukiendelea katika taratibu zetu za msiba, msiba unaendelea. Baba Bakari apanga vijana kulingana na ratiba zenyewe kutoa taarifa kwa watu ya kwamba Bakari kafariki. Sasa vijana hapo wanawaza, Bakari mshikaji ametutoka, tunaishije sasa? Tukija kwa mganga hapa, mganga baada ya kuambiwa na mke wake ya kwamba hizo hela inatakiwa wachukue. Si unajua mwanamke bana, Japo sio wote, ila asilimia kubwa wanawake wana ile roho ya kupenda pesa sana. Sasa huyu mama mganga ilibidi apokee zile hela, kwa sababu mganga alikataa kuzipokea, akaambia mpe mke wangu. Mama mganga ilibidi apokee zile hela na kusema poa, mpe tu mama Joyce. Lakini mganga alimwambia huyu mzee Sanadi ya kwamba sawa, umetupa hela, lakini mama Joyce nitakupigia ili kuna utaratibu wa kufuata kuja kumchukua. So akumtoa toa, si unajua waganga bana, kwa masharti lazima wafanye fanye mambo yao ili mambo yakikaa sawa fresh. Sasa huyu mzee da, baada ya kuona hela yake imechukuliwa kidogo alifurahi, si unaona analuka luka nini, mambo yanaenda sawa, yani jinsi alivyokuwa amepanga ndivyo mambo yanafanikiwa. Tukiachana na hapo, tunarudi kwa huyu mwanamke kwenye ndoa mpya. Naye unakumbuka kwamba alitoka nje, alipigiwa simu na boy wake alokuwaga mpenzi wake, japo sasa hivi ameolewa pengine. Kwa baada ya kumpigia simu alimwambia toka nje, mimi niko hapa nje. Kumbuka na yule mwanaume alompaga Mariam talaka, naye aliondoka kwa mke wake, alimwaga akamwambia kwamba amepata emergency kazini. Alimwambia kwamba nina emergency nimeitwa kazini kwa natakiwa niende. Sawa. Mke wake naye akamwambia sawa, nenda sawa. Sasa baada ya kuondoka, kama unavyomuona mwanamke ndio huyu hapo anatoka kwake, anaenda kwa mpenzi wake. Baada ya kufika kwa mpenzi wake, aliingia ndani ya gari na kuanza kupiga story. Lakini kitu cha kushangaza kidogo, mapolisi, si unajua hizi taarifa za kushtukiza lazima waje kuprove. Mapolisi walikuja katika msiba. Baada ya kufika katika msiba, walikutana na Baba Bakari na watu wengi katika msiba. Sasa polisi kama polisi lazima taratibu za kisheria zifuatwe. Baada ya kufika, aliongea na Baba Bakari na kumwambia kwamba nasikia kuna taarifa ya msiba wa kushtukiza, Bakari kafariki, si ndio? Babake alisema ndio kafariki. Sasa afisa wa polisi ikabidi aseme, si unajua kwamba mwanao alikuwa na kesi ya mauaji? Babake akasema ndio najua. Akaambia kwa sisi kama maafisa wa polisi tumekuja kuhakikisha ya kwamba Bakari kafariki. Kwa hiyo inatakiwa twende ukatuoneshe huo mwili, tukague tuone kama kweli kafariki, ili kesi iishe, kwa sababu hii kesi ni kubwa. Baada ya hapo maafande ilibidi waingie ndani. Baada ya kuingia ndani walienda kufunua mwili. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, asante kwa kuchukua time yako kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia hii hapa. Hatujui ni nini kiliendelea kwa Bakari kwa sababu mwili wenyewe ndio huu hapa na afisa polisi alikuwa anaenda kuufunua. Usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii na kujua nini kilitokea baada ya kufunuliwa. Ukumbuke kwamba ni triki imechezwa, Bakari hajafa. Sasa ni nini kiko ndani ya huu mwili? Usisahau kusubscribe kujipatia mwendelezo.